Eh? Wewe si Saadia wewe. Yaani wewe Saadia wewe unakutana na mimi unasimama kama hivyo unashindwa kunisalimia kweli? Eh? Tiana. Eh? Yaani mtoto kabadilika kabadilika kabadilika, sio kukutana na mimi akashindwa kunisalimia. Yaani hii sio tabia yake. Eh? Haya bwana. Yaani hapa sina hata cha salamu, ndo kwanza nimekaa nataka nikwambie. Ujio wangu huu unavyouona, yaani mi mtoto sijamuelewa kabisa.
Niambie shoga yangu. Mtoto gani?
Saadia. Yaani Saadia kanisikitisha, kaniumiza sana moyo wangu. Nimekutana naye njiani, hata kunisalimia kashindwa. Kwani yule mtoto wewe unamleaje? Mbona kama simuelewi?
Shoga yangu. Mtoto ndo alichokufanyia njiani huko bila kukusalimia.
Yaani Saadia ananisikitisha sana. Naona hata simuelewi, yaani amekuwa hana adabu. Saadia wakushinda mimi kunisalimia kweli? Yaani Saadia ashindwe kunisalimia mimi? Huyu Saadia namlea siku zote hizi. Kusema ukweli nimeumia sana.
Yaani yule mtoto kwa nini akufanyia hivyo shoga yangu?
Mimi yani simuelewi kwa sababu naona kabadilika sana, lakini yani akirudia hiyo tabia, kwa sababu mimi leo nimesema hata sikubali. Wacha niende kule kwa shoga yangu nikamwambie kitendo alichokifanya huyu mtoto, lakini akirudia tena, yani nitamwadhibu kwa mikono yangu.
Shoga yangu, mchape yule kama mwanao, mchape.
Basi mimi naenda zangu, ila atarudia tu kama kazoea hiyo tabia nitajua.
Sawa shoga yangu. Mchape shoga yangu. Hii hatari sana. Mtoto bado mdogo yule. Alafu asalimii watu wakubwa, haheshimu. Kwa nini? Saadia mwanangu, siku hizi mbona umekuwa na tabia mbaya?
Tabia mbaya gani niliyokuwa nayo? Au kwa sababu sijamsalimia Bi Moza kaja kukushtakia? Basi subiri nikamkomeshe.
We rudi. We mtoto rudi. Rudi wewe, mbona huna adabu? Nitakufumua wewe ukirudi. Rudi huko.
We Bi Moza, nimekuja kwa jambo moja. Unapenda kunifuatilia. Subiri nikukomeshe.
Wewe mtoto mdogo, mimi utanionyesha nini? Una cha kunionyesha mimi wewe? Umesikia James nikwambie? Yaani itabidi tu nikwambie mwanangu, nisije nikafa kabla sijakuhadisia afu ukakosa kujua mama kitu gani kime nini. Labda wataniletea madhara. Mimi nimeenda kwa Biti Belege kumkanya Saadia anisalimie. Narudi nyumbani ile nabadilisha nguo, nimetoa vyombo nje, ile nakaa tu kuosha vyombo. Kikombe cha kwanza naanza, Saadia huyu hapa katokea. Nikajua labda akaja kimya kimya, mimi nimemshtukia hapo kafika. Kumbe sijui kaja kiuchawi. Yaani namuuliza vipi, ananiambia unanifuatilia nitakukomesha. Mimi nimeshangaa mtoto kama yule ananijibu mimi kama hivyo. Sijakaa vizuri, kapita huku nyuma nimeona ka upepo kanapita shwa. Namuona kanisimamia upande mwingine. Mara katoweka. Uniona mimi vyombo nimeacha. Nimenyanyuka naenda kwa Biti Belege. Nikahakikishe hizi kile nilichokiona ni cha kweli au masiala. Kwa hiyo mwanangu, sasa mimi ndo naondoka.
Mama uende tena, nisha kwambia achana ile familia itakuwa kwa pressure mama.
Wacha mwanangu nikahakikishe.
Ah, usiende.
Acha tu niende bwana.
Ah, nenda za kushauri yako, atakaokuta ni mwenyewe utajua.
Hivi mwanangu, hii ndio safari nayo. Oh.
Vipi shoga yangu?
Mtihani. Kwanza kabla ya yote Sadia nimemkuta.
Hayupo katoka.
Eh?
Hayupo katoka. Vipi?
Kwa kweli ndugu yangu, yani Biti Belege inasikitisha sana. Yaani Sadia ni mchawi. Ni mchawi kabisa. Nimemuona kwa macho yangu. Yaani baada ya kutoka hapa nimeenda nyumbani kwangu. Nimeingia ndani nimebadilisha nguo. Nimetoa vyombo ile nataka kuosha. Kanijia. Kanitokea kinyuma nyuma. Ghafla namuona yeye. Kaja kabisa na nguo za kichawi.
Sadia, umeenda nyumbani kwake Bibi Moza, umefata nini?
Hapana, sijamfanya kitu chochote. Lakini utasikia mziki wangu mimi na Bi Moza.
We mtoto, acha jeuri. Mtu mzima yule unamfuata nyumbani kwake, akikupiga mimi sikugombelezei. Acha kiburi, sawa? Ah, nenda ndani. Ah! Shenzi we mtoto, unakosa adabu eh? Hivyo we mtoto, mtoto aina gani wewe? We kiduliduli eh? Shenzi we.
Bi Moza, umeakanyaga. Mchezo umeanzisha mwenyewe na nitaumaliza. Nitakuonyesha wewe mpuuzi. Tunajifanya unafuatilia maisha yangu. Nitakuonyesha tena kwa mikono yangu miwili.
James, na wewe tena unaenda huku? Usiende huku mwanangu, kubaya. Usiende, geuza njia tuondoke. Geuza njia James tuondoke.
Kwani kuna nini mama, mbona ambio hivyo?
Kuna nini? Mwanangu wewe acha tu. Huko kubaya. Sadia ni mchawi, mchawi kabisa. Nimeenda pale nimesema ngoja nikamshtakia mama yake. Namkuta Biti Belege naye naongea naye najua Sadia, kumbe naye kabadilika.
Mama yake naye mchawi.
Na mama yake kabadilika kawa Sadia. Huko hakufai kwenda mwanangu. Yaani bora tuondoke.